Endapo bodi ya uchaguzi wa soka nchini itatimiza ahadi yake, basi wagombeaji nyadhifa mbalimbali huenda wakajulikana hapo kesho. Haya yanajiri wakati ambapo inadaiwa mmoja wa wagombeaji wadhifa wa wenyekiti huenda akafungiwa nje kutokana na kutotimiza mahitaji ya mamlaka ya ushuru. Na hivyo basi cheti alichopata kutoka kwa mamlaka hiyo huenda ni gushi tu. Kando na hayo, shoka hilo la bodi litakaposikika hapo kesho, huenda wagombeaji kadhaa wakajipata na majonzi tu. Huku haya yakiarifiwa, shabiki mmoja mjini Kisii ameenda kotini huku akitaka mahakama kusitisha uchaguzi huo tarehe 13 Agosti. Shabiki huyo anasema kwamba uchaguzi huo umekiuka maadili fulani. Kando na hayo, Hussein Mohammed anayewania wadhifa wa wenyekiti ametoa kero zake kwa bodi hii ya uchaguzi wa soka nchini kwa kutowajibika na kutishia kuandaa maandamano kwa siku 4 endapo bodi hii itaonyesha ari ya kuonyesha mwelekeo.
Sasa hivi leo tumefika wiki nyingine katikati ya wiki na bado hatuna orodha ya wagombeaji viti. Haiwezekani hivi, haiwezekani hata kidogo. And the confirmation by IIEC that they are not going to hold the elections is another testament to IEB's incompetence and arrogance.
Huku zikiwa zimesalia siku 9 kabla ya uchaguzi huu, wagombeaji wajielimishwa kuhusiana na kanuni za uchaguzi huu, huku vilabu vitakavyokuwa kwenye debe na wagombeaji rasmi wakisalia kwenye giza totoro takriban mwaka mmoja baada ya kuzinduliwa kwake. Hassan Juma, KTN Michezo.